Baba Askofu Kude, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Balozi Kijazi, familia ya wafiwa, viongozi wote tulioko hapa, viongozi wa serikali na viongozi wetu wa dini, wafiwa waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga kuwasilisha salamu za pole kwa familia, kwa mama yetu Mama Kijazi, familia na kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Balozi Kijazi ni baba yetu, Balozi Kijazi ni mwalimu, ni kiongozi, ni mlezi. Siku zote sisi Wanatanga ameendelea kuwa ni kielelezo hadi tarehe 17 umauti ulipomkuta. Nakumbuka mwaka 2016 nilipoteuliwa kuja kuwa mkuu wa mkoa, kila mara baba yetu hayati Balozi Kijazi alipokuwa akipata likizo ya kuja kwenye mapumziko ya siku mbili, alikuwa na kawaida ya kutoa taarifa na kutuarifu. Tumeondokewa na kiongozi, ni pengo kubwa kwetu, na kila mara alipokuwa akitoa taarifa ilikuwa ni sehemu ya unyenyekevu. Alikuwa anatuarifu tu kwamba nipo, sina ratiba yoyote ya kiserikali na singependa niwasumbue, muendelee tu na ratiba zenu, na mkipata nafasi basi mtakuja kunisalimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua serikali tumepoteza kiongozi mkubwa na muhimu, lakini sisi kwetu Wanatanga tumeondokewa zaidi kwa sababu kila mipango ya serikali tuliyokuwa tukiifanya tulikuwa tukimshirikisha akitupa ushauri, hekima na busara. Nilikuwa nafikiria na wenzangu serikalini na viongozi wa taasisi na viongozi wa dini, tutapata wapi hekima na busara? Na wapi tena katika kipindi hiki cha majonzi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamekuwa kwetu ni masikitiko makubwa, lakini tunayo faraja kuona kwamba iko misingi mizuri ambayo Balozi Kijazi aliiweka. Misingi hiyo ni unyenyekevu, misingi hiyo ni kutokujikweza, misingi hiyo ni uadilifu, misingi hiyo ni kupenda watu, misingi hiyo ni kuheshimu kila mtu bila kujali umri, rika na hadhi alionayo. Kupitia misingi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wafiwa, sisi tumeona hii ndio nguzo yetu itakayotuendelezea umoja wetu na mshikamano katika mkoa wetu. Tumie nafasi hii kutoa pole kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tanga na wananchi. Nitumie nafasi hii pia kuwasihi wananchi wa mkoa wa Tanga na Tanzania tuendelee kuwa jasiri kwa sababu Balozi Kijazi ametuwekea misingi mizuri. Tusiwe na hofu, tusiwe na vitisho vya aina yoyote. Tuendelee kumsikiliza rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika mazingira haya yenye mitikisiko na shida, ndio kipindi pekee cha kuungana na kuwa wamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na wenzangu kama elimu, alama ya upendo na kumbukumbu, tumeshauriana na tukapata hekima na busara za viongozi wetu wa dini, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Baba Askofu Mahimbo, Mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi, Baba Askofu Msafiri na viongozi wote wa kanisa pamoja na viongozi wetu wa chama tukiongozwa na Mzee Shekifu, tuweke sehemu ya kumbukumbu na alama kwa mchango na utumishi uliotukuka katika mkoa wetu wa Balozi Kijazi. Kupitia mashauriano hayo tumekubaliana kwamba stendi yetu kuu iliyoko hapa Korogwe iliyojengwa kwa fedha nyingi na kufunguliwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2017 tutaibadilisha jina na kuita basi stendi ya Injinia Balozi Kijazi. Hii itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu na alama.
Kila mara Watanzania watakapopita katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Korogwe wakumbuke stendi ile.